Ya kukadiria mtaji wa biashara ya mitumba ni mwendelezo wa mada zinazotolewa kwenye programu yetu ya Jifunze Hesabu za Biashara. Je, unataka kuanzisha biashara ya nguo za mitumba hivi karibuni? Biashara ya nguo ina changamoto zake na haijalishi kama unauza nguo mpya au za mitumba, changamoto zake zinafanana. Moja kati ya changamoto zinazomkabili mjasiriamali anayetaka kuanzisha biashara ya nguo ni kukadiria kiasi cha mtaji kinachohitajika. Sasa basi, utafahamu vipi kiasi cha mtaji kinachohitajika kwa ajili ya biashara ya nguo za mitumba? Katika video hii nitakueleza mambo ya kutafakari wakati unafanya makadirio ya mtaji wa biashara ya nguo za mitumba. Tunakuomba usubscribe huduma zetu za video ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila siku. Sasa basi, mtaji wa biashara ya nguo za mitumba ni kitu gani? Mtaji wa biashara ya nguo za mitumba ni fedha inayohitajika kwa ajili ya kukidhi mambo makuu matatu. Namba moja, fedha za kuanzisha biashara ya mitumba, yani kwa Kiingereza wanasema startup fund. Namba mbili, fedha za kuendesha biashara ya mitumba, yani kwa Kiingereza wanasema working capital fund. Na namba tatu ni fedha za kununua miundo mbinu na vitendea kazi, yani inaitwa capital fund. Bila ya kuwa na mtaji ambao unatosheleza mahitaji hayo matatu, basi biashara yako ya nguo za mitumba inaweza kuanza kwa kusuasua. Sasa hebu tuangalie fedha za kuanzisha biashara ya nguo ya mitumba. Hii inajumuisha gharama mbalimbali za usajili wa biashara, malipo ya leseni mbalimbali, malipo ya awali ya pango ya sehemu ya kufanyia biashara, malipo ya awali ya kodi, gharama za usafiri, gharama za kutengeneza vitu kama nembo, mihuri, karatasi na kadhalika. Hebu tuangalie fedha za kuendesha biashara ya nguo ya mitumba. Hii inajumuisha malipo ya mishahara ya wafanyakazi, malipo ya bili za maji, simu, umeme na kadhalika, manunuzi ya stationery, malipo ya usafiri, malipo ya bima, matengenezo ya vifaa na vyombo mbalimbali, huduma za ushauri kama vile za uhasibu, mambo ya kodi, huduma kwa wafanyakazi, malipo ya ulinzi ya sehemu ya biashara na kadhalika. Fedha za malipo ya vifaa na miundombinu ya biashara ya mitumba. Hii inajumuisha jengo la biashara, store ya kuweka nguo za mitumba, magari, vifaa vya kutendea kazi kama vile kompyuta, printer na kadhalika, furniture kama vile meza, viti, makabati na kadhalika. Sasa hebu tuonyeshe mfano wa makisio ya mtaji wa biashara ya nguo za mitumba. Ili kufahamu jinsi ya kufanya makisio ya mtaji wa nguo za mitumba, tumetengeneza mfano ambao unaonekana kwenye video. Kama wewe unamiliki biashara, hebu tufahamishe jinsi ulivyokadiria mtaji wa biashara yako. Mada zetu zinaendelea kwenye programu yetu ya Jifunze Hesabu za Biashara. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu ya Jifunze Hesabu za Biashara. Asante na karibu tena.